Abuya kwa mara ya kwanza analigonga gozi la ng'ombe kupitia uzi wa Young Africans. Tupe tathmini kwanza ya Duke Abuya ulivyomuona leo bwana.
Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndo anatupa fursa sisi ya kukutana viwanjani na media kama hizi na kuongea kile ambacho tunakiona katika uwanja wa mpira. Lakini yote kwa yote, Duke Abuya kama ningekuwa mimi ni mtu ambaye wa kutoa za tathmini, nasema man of the match wangu ni Duke Abuya.
Okay.
Amefanya kazi kubwa sana, ametengeneza assist nyingi, zaidi ya assist 4 ametengeneza yeye. Umeona bwana, na magoli umeona ameenda kupiga nafikiri magoli mawili. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametengeneza kazi kubwa sana ndani ya uwanja na ni mtu ambaye ana nidhamu pia hata nje ya uwanja ukikutana naye. Nafikiri nidhamu yake na ile spirit ya kusikiliza mwalimu nini ambacho anakifanya katika uwanja wa mazoezi ndicho leo kimekuja kuonyeshwa humo. Ni mtu ambaye anajua nini ambacho anakifanya akiwa katika pitch. Kiufupi niseme tu kitu kimoja, Young Africans kwa kikosi ambayo rotation ambayo imefanywa leo, nafikiri imeenda kuonyesha ule ukubwa wa klabu, imeenda kuonyesha ule ukubwa wa wachezaji, imeenda kuonyesha ule ukubwa wa benchi la ufundi. Young Africans leo wameenda kutuonyesha mchezo mkubwa mno, mpira mkubwa mno. Yaani binafsi niseme tu kitu kimoja, wamenifurahisha sana, vijana wamecheza vizuri. Na matokeo ambayo tumeyapata nafikiri ni kawaida yetu, hatushangai kile ambacho sisi tumekipata leo, kwa sababu ni kawaida toka ya mzee Gamondi alivyoondoka na hata Sadi Ramovic, hizi 5-5 ilikuwa ni kawaida. Kwa hiyo niseme tu ni mwendelezo wa goli 5-5 ambao tumeupata na nilitegemea leo wana Mwanza watalia kwa hiki ambacho wanaenda kukipata katika uwanja wa KMC. Wana majonzi makubwa sana. Niambie.
Bwana fresh, tumeshuhudia kukosekana kwa Yao Kouassi kumesababisha leo Kibwana Shomari kurudi juu, alafu Israel Mwenda kupanda juu kule, kushuka chini kwenye mashambulizi. Pengine kwenye kukosekana kwa Yao Kouassi kuna impact gani ambayo ni chanya inayopatikana kwenye kikosi chako kwa jinsi leo ulivyoiona beki ya pembeni?
Mimi nikwambie kitu kimoja, ndio maana nikasema rotation zilizofanywa leo ni kuonyesha ukubwa wa klabu, ni kuonyesha ukubwa wa timu nzima wa Young Africans. Umeona leo Yao Kouassi ni muda mrefu, sio leo. Alikuwa anacheza Kibwana Shomari muda mrefu sana. Lakini leo mwalimu alichokifanya, Pacome hayupo leo. Unaona Pacome anaumwa. Alichokifanya mwalimu, Israel Mwenda amempigisha chini. Umeona bwana, ameenda Kibwana amepanda juu. Sometime Kibwana anarudi chini, Israel Mwenda anapanda juu. Yaani ndio ukubwa mchezaji unapoenda kumsajili, hakikisha huyo mchezaji basi walau namba 2 au 3 ndani ya uwanja anafanya nini? Anacheza. Kibwana ana uwezo wa kucheza 7, Kibwana ana uwezo wa kushuka chini. Israel Mwenda ana uwezo wa kucheza juu, ana uwezo wa kushuka chini. Ndio maana hata ulivyowaona ndani ya uwanja walikuwa wana mapatano makubwa sana. Maelewano yao yalikuwa ni makubwa mno. Israeli akipanda, Kibwana anafanya nini? Anashuka. Na kuna 1-2 ambazo walikuwa wanapiga hapa mbele. Ukiangalia zile vizi zilizokuwa zinapigwa na cross zilizokuwa zinapigwa, ni kuonyesha ukubwa wa mafundisho wanayoyapata kutoka kwa Sadi Ramovic. Kiufupi nikwambie kitu kimoja, Yanga hata ukimchukua leo Micheli angeenda kucheza namba 9, bado tungepata magoli, kwa sababu uwezo pia wa kufanya hivyo anao, na nimeshawahi kumshuhudia zaidi ya mara mbili mara tatu pale Avic Town. Anaacha kucheza ndani, anaanza kucheza goalkeeper, anaomba kucheza ndani, anafunga. Kwa hiyo mimi nikwambie yoyote, ipo siku mimi nafikiri nitafikisha meseji yangu, au kama wataendelea kunielewa, mimi nasema tu kitu kimoja, namuomba rais wetu Engineer Hersi Said siku moja tu atengeneze historia kama alivyofanya Alikiba na Coastal Union. Atengeneze historia ya kucheza ligi, kwa sababu yeye kihistoria tuliyoipata ni kwamba amecheza ligi daraja la pili. Mimi nimuombe siku moja Bwana Prince Dube akae pembeni akabidhiwe Engineer Hersi Said, au sio bwana, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, aende akacheze 9, alafu utakuja kuniambia.
Ajisajili mwenyewe.
Anapiga magoli vibaya mno, na ni mtu ambaye nimeshamshuhudia mara nyingi sana Vic Town. So Vic Town anapiga mazoezi labda na watu wasiojua mpira, anapiga mazoezi na kina Aziz Ki. Anaenda kuonyesha kile ambacho kinatakiwa mafuadi wafanye nini? Wafanye. Mimi nimuombe siku moja na yeye atengeneze historia, aombe nafasi walau mechi kama inaruhusiwa basi afanye vyovyote, kwa sababu pesa sipo. Aombe hiyo nafasi aende akacheze namba 9, aonyeshe mabeki mafuadi wale wanaozungumza ambao mimi nawajua, akina Ateba mpaka leo wanashindana magoli na kina Baki. Enda akaonyeshe mpira unavyo. Amina, sasa ndugu yangu kishamba, kwa mimi nakufanya kutania. Yaani rais wetu Engineer Hersi Said ana uwezo mkubwa wa kufunga magoli kuliko ile jamaa lao.
Okay, bwana hii Yanga ya dakika 60 mpaka 90 imenikumbusha ile Yanga ya Gamondi ile. Bila namba 9 mbele, bila mshambuliaji yoyote yule, walau hata mshambuliaji kivuli tu. Bwana, ni kama mmeshaanza kujipata kwenye kikosi kipana.
Mimi ukimfanisha Gamondi na Sadi Ramovic ni kumkosea heshima Sadi Ramovic. Kwa sababu Sadi Ramovic kuna vitu vingi sana anavyoonyesha ndani ya uwanja Kuliko Gamondi. Gamondi kilichokuwa kimbeba zaidi ni kwamba ametupeleka robo finali hatua ya makundi, sio? Na leo tunakuja kumzungumzia Sadi Ramovic ambaye hakufanikiwa kuingia hatua ya robo finali, sio? Lakini ukiangalia uchezaji wa Sadi Ramovic na ukiangalia uchezaji wa ndugu yetu Gamondi aliyotoka kocha wetu, ni mbingu na ardhi, mbingu na ardhi. Sadi Ramovic akabiki ujue. Sadi Ramovic mpira wake watu wote wanakimbia, watu wote wanashuka, wote wanachukua mpira chini wanapeleka juu kwa pamoja. Yani wote wanashambulia na wote wanakuja kukaba. Lakini ukimwangalia Gamondi mpira wake ulikuwa ni mabeki wanazuia nyuma, wanapiga counter, ikipigwa counter attack mabeki kama wakipanda kwenye zoni ya katikati pale, au sio bwana, wakifika kati ikipigwa counter attack mabeki wanakuwa hawana nguvu kuja kukaba. Yani timu haipandi kwa pamoja, ishuki kwa pamoja. Kwa hiyo kumfananisha Gamondi mpira wake kama umekukumbusha eti kama wa Gamondi na kumleta na Sadi Ramovic, mimi naona ni kumkosea heshima Sadi Ramovic. Sadi Ramovic bonge la kocha, huwezi kumfananisha na kocha yoyote ndani ya Tanzania hii kabisa, waliopita na waliokuwepo, huwezi kumfananisha na kocha wote. Bonge la kocha ndugu yangu, bonge la kocha kabisa nakwambia.
Bwana, mtani wako bwana Ahmed Ally leo anasema mpinzani wao kwenye ligi kuu kwa sasa ni Singida.
Hayo ni maneno ya kipuuzi ambayo anazungumza. Mimi niseme tu ni maneno ya kipuuzi. Kwa sababu huwezi kusema mpinzani wako kwenye ligi ni Singida wakati Singida umemwacha zaidi ya pointi 3 au 4 nafikiri, sio? Alafu ukamwacha mtu aliyokusogelea kwa pointi 1 na ulimwacha kwa goli 12. Akafuta goli 12, sasa hivi uko naye sawa. Sawa, imebakia pointi 1. Ukipiga hesabu za magazeti ni kwamba yeye mwenyewe anajijua kabisa ubingwa wa NBC hana. Yanga anaenda kuchukua ubingwa wa nini? Wa NBC. Lakini yote kwa yote pia mimi simshangai kwa sababu Ahmed Ally anaongea vile ambavyo vinatoka kwa muda ambao ukimwangalia vizuri unaweza kusema kama mtu ambaye amekunywa hivi pombe. Yaani anaongea vitu ambavyo unaweza kusema huyu kalewa. Sio, umeelewa vizuri? Sasa huyu kalewa, mbona kama maneno mengine anayozungumza sio? Kwa sababu ni kuikosea kwanza klabu ya Yanga na kuikosea kwanza sio msemaji ambayo sisi tunaweza tukamweka kwenye level za wasemaji wa ligi kuu ya Tanzania, kwa sababu msemaji wa ligi kuu ya Tanzania anajulikana, sio? Leo hii yuko wapi? Amesafiri, ameenda wapi? Morocco, kwenda kuliwakilisha taifa la Tanzania kwa wasemaji wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati.
Kwani kuna msemaji wa ligi kuu?
Si msemaji, mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika sana anajulikana ndugu yangu.
Okay.
Ally Kamwe, sio? Amesafiri ameenda wapi? Morocco, tena kwenda kuzungusha draw ya nini? Ya CAF. Ni kwamba ya
Hivi ameenda kuzungusha au ameenda kukaa pale kama mgeni mwalikwa?
kaka, iwe kama kukaa, iwe kama kwenda kuzungusha, kitendo cha kuandikiwa tu message na kwamba mgeni mwalikwa ufike. Brother, usifanye mchezo. Wewe mpaka ving'ora vinamuongoza rafiki yangu, king'ora kiko mbele, gari iko nyuma na madada na nini. Wewe unaona jambo dogo lile kaka. Lile jambo kubwa, na nikwambie tu ukweli.
Wanasema sio mwalikwa, wanasema sio mwalikwa wa CAF yule, ni connection ya engineer
Yaani ukisikia future hakuna kitu kama hicho, hakuna kama kitu kama hicho. Connections za engineer ziko hivyo. Connections za engineer hawezi kumfanyia mtu mmoja. Ule kaalikwa, sawa, na wakubwa wanaojua soka la soka linatakiwa liweje, wasemaji wanatakiwa liweje. Wameona mchango mkubwa wa bwana mdogo anaufanya, na ndio maana wamemwalika kwenda wapi? Morocco, kwenda
kwenye draw ya AFCON.
ya AFCON, si ndio? Kaka anaenda kuliwakilisha taifa la Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Ushasema vizuri. Kwa hiyo yule sio kwamba injinia akatumia labda uwenyekiti wake kumchukua na kumpeleka. Iko kitu hakipo. Kaandikiwa barua yeye binafsi, injinia ameenda kulingana na cheo chake. Lakini yeye kaandikiwa barua binafsi. Yaani injinia tu kapigwa simu na alikaa, bwana kuna barua imekuja 1 2 3 na habari sasa. Mimi sina injinia, sasa sina hiyo habari. Hebu ilete hiyo barua. Kuja kuangalia nakuta saini za mzee zimekaa pale. Akamwambia kijana, nenda na mimi kwa sababu sina bajeti ya kukulipia, yani kwamba eti mimi nakulipia. Unalipiwa na wenyewe kila kitu wao. Nenda kijana kaliwakilisha taifa. Mama mwenyewe akampigia simu. Mama wa nchi.
Ally Kamwe kapigiwa simu na mama kuhusu kwenda Morocco.
Mama wa nchi kampigia simu kamwambia king'ora nini kila kitu unapewa, nenda kaliwakilisha taifa. Wewe unaenda kuliwakilisha taifa, sio nini? Sio klabu ya Yanga. Lakini hayo yote ni matunda Engineer Hersi Said. Hayo yote ni matunda ya GSM. Hayo yote ni matunda ya usajili unaofanywa na viongozi wetu na ubora anaofanya Ally Kamwe katika media, namna anavyozungumza na media, namna anavyotengeneza mazingira mazuri ya kulionyesha soka letu la Tanzania kwa wasemaji linatakiwa liende wapi. Kwa hiyo aliposema yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika hakukosea, na leo anaenda Morocco kuwaonyesha wasemaji wote barani Afrika msemaji anatakiwa awe kwenye level gani.
Okay.
Yuko hapo Ally Kamwe Morocco pale.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana kaka.